Haleluya. Pastor Makarios, ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninaamini uko mzima popote pale ulipo. Nikukaribishe tena darasani ambapo tunaendelea na mfululizo wetu wa somo ambalo tunaangalia na kuangazia maneno matatu ya msingi jinsi ambavyo yametumika katika maandiko matakatifu. Tumeona kwamba kuna wakati ambapo tunakuwa kidogo tunachanganya mambo, tunakuwa tunawaza sivyo vile ambavyo maandiko matakatifu yanaeleza. Wakati mwingine inatokana na misingi ambayo tumejifunza tangu zamani. Ukisikia neno mbinguni basi unaangalia juu, na wakati mwingine unafikiria ndiko Mungu anakoishi kule kwenye nyota na jua na mwezi na vitu vingine. Na wakati mwingine kumekuwa na mitazamo ya kuwa na safari ya kuelekea mbinguni, na kuna mitazamo ya kumsubiri Yesu kutoka katika mawingu pia ya angani. Kwa kuna mambo mengi ambayo kuna mitazamo mingi ambayo tunayo ambayo kimsingi si ya kimaandiko. Ni vile tu tumekuwa tunasikia kutoka kwa mababu, mabibi kwenye dini zetu. Kwa unakuta imejengeka hivyo, na kimsingi ni kwamba mtu unakuwa unaamini ama unakuwa unafikiri sawa sana jinsi sawa sana taarifa ambazo umekuwa ukizipokea. Kwa taarifa ambazo umepokea tangu ukiwa mtoto ndio zimekufanya wewe kuwa hivyo ulivyo, unavyofikiri na unavyoongea na unavyosema. Unaamini kutokana na taarifa ulizonazo. Okay, msingi kama ungesikia tofauti leo hii ungekuwa unaamini tofauti na unasema tofauti. Lakini tangu ukiwa mtoto umekuwa ukisikia hivyo na ukaamini hivyo. Kwa wakati mwingine unaposikia jambo jipya, linawezekana jambo jipya ukaliona ndio la uongo, kwa sababu kimsingi ni kwamba uongo ukisha kuwa umekaa muda mrefu huwa unajenga ngome na kuonekana kwamba ndio kweli. Kwa hata siku kweli ikija, ni vigumu wakati mwingine kuipokea, unaweza ukafikiri kwamba ndio uongo. Na tatizo lingine tulilonalo ni kwamba collectively, yani kwa pamoja katika nchi zetu au katika ulimwengu huu tumekuwa tunasikia mambo kama yanayofanana. Kwa hiyo kimsingi, kwa sababu fulani na fulani nao wanaamini hivyo na wanajua hivyo, na kule nako nilienda nao wanasubiria siku ya kwenda mbinguni na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unakuta mambo kama hayo yanatufanya inakuwa tuna misingi na kuona kwamba ndio kweli wenyewe jinsi ulivyo. Lakini tunasema kwamba katika masuala yote ya kiimani ama masuala yote yanayohusiana na fundisho, mwenendo wa muamini na chochote tunachokiamini na kukisema kinapaswa kujengwa katika maandiko matakatifu. Neno liloandikwa ndio msingi na standard. Kwa tunachokifanya ni kurejea katika maandiko, kuangalia tu na kujifunza kwa kina kwamba maandishi haya au maneno haya walipotumia waandishi walioandika walimaanisha nini wakati wa kuandika kwake. Kwa sababu leo maandiko ama mstari katika Biblia, maneno katika Biblia hayatakuwa na maana tofauti na maana iliyokuwa imemaanishwa wakati wa kuandikwa kwake. Kwa hiyo maneno matatu ambayo tunaangalia, tulikuwa tunaangalia neno heaven, heavenly na heavenlies, ambao katika Biblia yetu ya Kiswahili SUV yamekuwa yanatafsiriwa kama mbinguni, ya mbinguni au wa mbinguni na ulimwengu wa roho. Neno heavenlies limekuwa linatafsiriwa ulimwengu wa roho katika mistari kadha wa kadha. Kwa jana tumekuwa tunaangalia na tumejifunza mambo kadha wa kadha, na tukawa tulipokuwa karibia na kumalizia kipengele hicho cha kwanza cha kuzungumzia maneno, tulikuwa tumeangalia kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 12. Naomba nirejee pale na tuendelee mbele. Yohana sura ya 3 mstari wa 12 anasema kwamba ikiwa nimewaambia mambo ya duniani. So huyu ni Yesu anazungumza na Nikodemu. Anasema ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Mambo ya mbinguni. Alafu anasema wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yani mwana wa Adamu. Aliyeshuka kutoka mbinguni, yani mwana wa Adamu. Na hii sentence katika Kiswahili inasomeka hivyo, lakini tutaiona katika KJV ambayo ni Biblia ya King James Version, translation hiyo, tafsiri hiyo ya King James Version, Mfalme Yakobo, ambayo inatoa moja kwa moja katika maneno ya Kigiriki. Tutaona inavyotengeneza sentence ama inavyosema. Na tunaweza kuwa na kitu cha kujifunza pia tu katika mstari, katika namna ambavyo imewekwa. Sasa ukiangalia maneno haya katika mstari huu wa 13, anasema kwamba wala hakuna aliyepaa mbinguni. No man hath ascended up to heaven, but he that came down from heaven. Anasema hakuna aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni. Alafu kwenye KJV anasema even the Son of Man which is in heaven. Even the Son of Man which is in heaven. Yani kwa lugha nyingine anasema kwamba yani mwana wa Mungu ambaye yuko mbinguni. Na ukiangalia hapa kwenye Kiswahili chako alivyotafsiri, anasema ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Lakini hii inasema the Son of Man which is in heaven. Yaani anazungumza the Son of Man, mwana wa Adam ambaye yuko mbinguni. Anasema ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adam ambaye yuko mbinguni. Sasa unaweza ukaona lugha hapo. Lakini hiki ni kitu kile kile ambacho Yohana amekizungumza kwenye Yohana 1 mstari wa 14. Yohana 1 mstari wa 14, tutaangalia pale Yohana 1:14. Anasema hivi, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 14 anasema kwamba naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. The word was made flesh and dwelt among us. Umeona eh? Sasa huu kweli anasema kwamba alifanyika mwili. Maana yake kwa lugha nyingine huyu neno hakuwa katika mwili, alikuwa katika hali nyingine, alikuwa katika status nyingine, then akafanyika mwili. Sasa nasi tukauona utukufu kama mwana pekee wa Baba, amejaa neema na kweli. Sasa kuna kitu ambacho unaweza ukakiona, na ili kuendelea kukitazama, hebu tuone Paul alivyofundisha kwa kutumia alivyofundisha ukweli huu kuhusiana na ubinadamu wa Yesu katika kitabu chake cha Korinto. Kwa sababu inachoonyesha ni kwamba Yesu kabla ya kuwa binadamu, kabla ya kuwa na mwili, kabla ya kufanyika mwili, alikuwa na status nyingine, alikuwa katika hali nyingine. Kwa hiyo ni makosa kufikiri kwamba Kristo aliibuka kama mwanadamu wa kawaida tu kama sisi tulivyo wanadamu tulivyozaliwa na baba na mama kawaida. Mwanzo wa Yesu hauanzi na Maria. Ndiyo maana Yohana amefundisha vizuri katika sura ya kitabu cha Yohana sura ya kwanza amezungumza kwamba hapo mwanzo, in the beginning. NAK anazungumza in the beginning, NAK anasema kwamba kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, wala pasipo yeye, sasa vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakufanyika chochote ambacho kilifanyika. Kwa anamzungumza, anasema yeye, kwa anaweka kiwakilishi him, maana yake ni anazungumzia a person, mtu. Alafu ndio mstari wa 10 anasema naye neno akafanyika mwili. Kwa maana yake kabla ya kuwa mwili, huyu neno alikuwa na asili nyingine, au tuseme alikuwa na status nyingine. Sasa hebu tuangalie kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 47, tuone jinsi ambavyo Paulo anafundisha kuhusu ubinadamu wa Yesu, ambapo kwenye King James hapa amesema a son of man which is in heaven, yani mwana wa Adam ambaye yuko mbinguni. Kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 47 anasema hivi: mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo. Kwa hapa anamzungumza Adam. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni udongo. Kwa unapaswa kuelewa vizuri kabisa kwamba mtu wa Adam anatoka katika udongo, anatoka katika nchi. Sasa mtu wa pili, kwa the second Adam, sasa atoka mbinguni. Kwa anapozungumza mtu wa pili katika muktadha hapa alikuwa anazungumzia Yesu Kristo, kwamba mtu wa pili anatoka mbinguni, na huyu anayetoka mbinguni, anayezungumza anatoka mbinguni ni Yesu Kristo katika incarnation, katika kufanyika mwili, katika uzao wake alipozaliwa kwa Bikira Maria akafanyika mwili. Anasema atoka mbinguni. Kwa maana yake ni kwamba atoka katika hali, atoka si wa nchi. Maana yake tumesema lile neno mbinguni ambalo ni heavenly, tumejifunza vizuri toka jana kwamba ni neno ambalo ni contrasting, linatofautisha kile ambacho tofauti na kile ambacho ni cha duniani. Inazungumza juu ya kitu kingine ambacho si cha dunia, sio immaterial, yani inazungumza kitu ambacho ni immaterial, sio material, sio physical, sio kinachoshikika, sio cha ulimwengu wa damu na nyama. Kwa sababu mtu wa pili atoka mbinguni. Kwa mtu wa kwanza Adam atoka katika nchi, asema udongo. Kwa anatofautisha na huyu Kristo ambaye atoka mbinguni. Yesu Adamu wa pili atoka mbinguni. Unaona hiyo kitu eh? Amefundishwa. Sasa ukienda kuangalia pia Yakobo naye anasema kitu cha namna hiyo. Hiyo nataka nikwambie kwamba maandiko ama Biblia yote inapatana katika hali zote na katika doctrine yake. Hakuna mahali ambapo Biblia inapishana katika doctrine yake. Ukiona mahali popote pana mkanganyiko, basi mkanganyiko huo upo katika ufahamu wako mwenyewe. Yakobo 1:17 anasema hivi. Yakobo 1:17 anasema hivi. Anasema kwamba 17 anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno lake. Ili imeenda mpaka nane, unaweza kuachana nayo. Ukisoma katika KJV anasema every good gift and perfect gift is from above. Jesus Christ is a good gift and a perfect gift. Ni kipawa kilicho chema na kamilifu kilichotolewa na Baba. Anasema is from above. Hushuka kutoka juu. Anasema na kinatoka kwa Baba wa mianga ambaye kwake hakuna kubadilika badilika. Kwa statement anayosema kwamba yeye ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni ilikuwa kile ambacho Yohana alikielezea katika Yohana 1:14 kwamba neno alifanyika mwili. Kwa hapo anasema kwamba hakuna aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka mbinguni. Yesu alipokuwa anamfundisha Nikodemo anasema hakuna aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka mbinguni. Anazungumza kile ambacho Yohana 1:14 amesema kwamba naye neno akafanyika mwili. Kwa maana aliyeshuka mbinguni ni wakati gani? Ni alipofanyika mwili. Anazungumza katika incarnation, katika yeye kufanyika mwili. Anasema and dwelt among us. Kwa akakaa kwetu nasi tukauona utukufu kama baba, kama mwana pekee kutoka kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo nini maana yake? Maana yake ni kwamba huyu ni Mungu ambaye alikuwa roho. Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho. Kwa hiyo huyu ni Mungu aliyekuwa roho ambaye amefanyika mwili, amekuwa mtu. Kwa hiyo that is God who is a spirit, who is a spirit, God who became a man, the begotten only of the Father. Kwa maana yake ni kwamba anatokana na baba asiyo, yani anatokana na baba ambaye hukumuona. Yule baba ambaye hukumuona au asiyeonekana amefanyika mwili. Maana yake ni katika incarnation, ni katika ubinadamu wa Kristo ambapo tunamuona baba physically. Ili nitaeleza vizuri baadaye, kwa sababu naona huwa pia najua lina changamoto kidogo. Nitaeleza vizuri baadaye. Kwa maana yake Mungu ambaye ni roho akawa mtu. The God, or that is God who is a spirit, became a man. That was, he was made flesh, alifanyika mwili. Anasema the begotten only of the Father. Tulisema kwamba aliyetoka pekee kwa Baba. Maana yake ni kwamba source yake ni Baba, na Baba ambaye huwezi kumuona popote na hutakaa umuone popote. Ninataka nikushuhudia kwamba wakati wa ufufuo wa mwili ambapo tutabadilishwa katika miili iliyoharibika na kuvaa ile isiyoharibika, kimsingi utatafuta sana kumtafuta huyo Mungu ambaye unamfikiria kumtafuta, hutamuona huyo Mungu, utamuona Kristo tu. Utamuona Kristo tu. Hutamuona Mungu, hutamuona sijui Mungu sijui nani. No, hutamuona kwa sababu Baba ni katika Mwana, ufunuo wake ni katika Mwana na yuko hapo tu, wala huwezi kumpata mahali pengine popote. So, twende tuangalie Yohana 1:18. Yohana 1:18 anaendelea vipi pale katika context yake kuzungumza. Yohana anasema naye neno alifanyika mwili. Angalia Yohana 1:18 kitu ambacho anakisema, na nafikiri ndio mstari ambao tutakuja kumalizia pia usiku wa leo. Anasema kwamba Yohana 1:18 anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba ndiye aliyemfunua. The only begotten Son. Kwa narudia neno the only begotten Son. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba ndiye aliyemfunua. Kwa katika Agano la Kale hakuna mtu aliyemwona Mungu physically. Unaona mpaka hiyo naye neno akafanyika mwili nasi tukauona utukufu. Maana yake the first time watu wanamuona Mungu ni katika Kristo Yesu. Mungu na hiyo ndio inaonyesha asili ya Mungu ya neema yake. Yaani neema ya Mungu inaanza na yeye kuwa mwanadamu. Jinsi ambavyo aliachana na status yake na kuwa mwanadamu, akachukua asili ya mtumwa, asili ya mwanadamu, asili ya mwili huu wa unyonge. Neema ya Mungu inaanza hapo, yeye kufanyika mwili, yeye kuchukua, yani kushare, kuidentify, kujitambulisha na ubinadamu wetu. Mungu alitufuata kujitambulisha na ubinadamu wetu. You can see that. Yohana 3:16 kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Kwa pendo la Mungu linadhihirika vipi? Ni alipomtoa mwana wake pekee, maana ni alipofanyika mwili. Anaposema alipomtoa mwana wake pekee, maana ni yeye alipofanyika mwili. Pendo lake linadhihirika kwa yeye kuacha hadhi yake na kuchukua asili ya mtumwa ili amwokoe mwanadamu, ili amvute mwanadamu kwake, ili ajitengeneze, ajipatie familia, ili akae ndani ya mwanadamu. Kwa Baba ametufuata kukaa ndani yetu.
Ndio lengo lake toka mwanzo. Ahadi yake ni uzima. Ahadi yake, no, mtu usimchukulie poa kabisa. Mwanadamu ni kitu cha ajabu mbele za Mungu. Sasa mtu ni kitu gani hata mkumbuke? Maanake wewe unapofikiria kama mwanadamu ni kitu cha kawaida, kwa Mungu sio kitu cha kawaida. Kwa Mungu ni kitu cha tofauti kuliko chochote. Plani ya Mungu, central point yake ni mwanadamu, sio malaika. Na ndio maana hata katika uumbaji huwezi kuona sema akaumba malaika. No, kwa sababu mpango wa Mungu ama central point, central purpose ya Mungu ni man. Ni mtu, inaanza na mtu na inaisha na mtu. Kwa vingine vyote vilivyoumbwa ni kwa ajili ya mtu. Kwa sababu mtu ndio kwa ajili ya Mungu. Sijui unaweza kaona. Kwa ni heshima ya ajabu ambayo mtu anayo. Yeye ndiye alikuwa, yeye ndiye aliyeumbwa ili awe maskani ya Mungu. Sijui kama naeleweka ninachokisema. Kwa hiyo tunaweza kuona hapo kwamba katika maneno mengine unaweza kaona kwamba Mungu ambaye ni Roho, Yohana 4:24, became a man, akafanyika mtu. Yani was made flesh, akafanyika mwili. The begotten only of the Father. Kwa hiyo inaongelea, anaposema mwana pekee wa Baba, ni maneno yanayozungumza kwa maana ya kwamba yanazungumza God is descent into humanity. Inaongelea Mungu kushuka katika ubinadamu. Kwa wazi kabisa inaeleza kwa nini Yesu alisema yeye kama mwana wa nani? Mwana wa Adam aliye mbinguni, kwenye ule mstari tuliotoka kusoma Yohana 3:13 aliposema, and no man hath ascended up to heaven but he that came down from heaven, even the Son of Man which is in heaven. Kwa anaposema ila mwana wa Adam aliye mbinguni, anazungumza kwa habari ya kwamba, yani kwa habari ya status aliyokuwa nayo, alafu akashuka chini. Kwa anamzungumza mwana wa Adam aliye mbinguni aliyefanyika mwili. Kwa hiyo anazungumza roho, Mungu roho aliyefanyika mwili. Kwa hiyo sentence inawekwa vizuri katika KJV kuliko katika Kiswahili. Kiswahili naona aliona mbona inakuwa kama hii ina contradict. Sio contradiction. Ni kwamba tu unapaswa kuelewa katika muktadha wa kile ambacho Kristo alikuwa anakizungumza. Kwa wazi kabisa, the Father dwells in him. Baba akakaa ndani yake. Alipofanyika mwili, maanake Baba akakaa ndani ya huyu mtu anaitwa mwana wa Adam. Kwa hiyo ni vizuri kabisa kunoti kwamba anasema kwamba hakuna mtu aliyepaa mbinguni. Kwa kabla ya ufufuo hakuna mtu aliyeascend mbinguni. Awe ni Enoko ama ni Elia, hakuna. Anasema ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yani mwana wa Adamu aliye katika mbingu. Kwa maana yake anazungumza katika mtindo huo kuelezea Baba kufanyika mwili ama Mungu ambaye ni roho kuchukua mwili, kwa sababu Baba hawezi kutenganisha. Huwezi kuzungumza Baba na mwana afu kusema ni vitu viwili tofauti. Sio tofauti. So tutakwenda kuangalia Yohana 14:10 anapozungumza pale. Okay, Yohana 14 mstari wa 10. Yohana 14 mstari wa 10, angalia kile ambacho anakisema zaidi. Yohana 14 mstari wa 10. Kimsingi, ili uweze kuelewa maandiko inabidi uyasome kwa pamoja. Usisome mstari mmoja ukabaki hapo, utaona vitu vinapelea. Anasema, husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Anauliza hivyo. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. So anasema, believest thou not that I am in the Father and the Father in me? The words that I speak unto you, I speak not of myself, but the Father that dwelleth in me, he doeth the works. Kwa anasema kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu. Umeona eh? Asa maneno ninayosema si ya kwangu mimi, bali Baba aliye ndani yangu. Kwa Baba alikaa ndani ya huyu mtu aliyeonekana Nazareti, alionekana Yerusalemu, alionekana Galilaya. Kwa manake Baba alifanyika mwili, yani Mungu ambaye ni roho alichukua ubinadamu. He descended into humanity. He came to us. Baba alikuja kwetu. Mungu alikuja kwetu. Alipokuja kwetu unamuona mwana. Kwa wewe mwanadamu unapomuona Mungu amekuja kwako unamuona mwana. Ndio wakina Yohana wanashuhudia anasema nasi tukauona utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba amejaa neema na kweli. Sijui kama unapata hiyo. Ya, na ndivyo ambavyo unakuta kwamba pia kwa mfano katika ufufuo wake, kitabu cha Ibrania sura ya 2 mstari wa 10, katika ufufuo wake unaona pia analeta wana wengi waufikirie utukufu. Kwa yeye utaona pale katika Ibrania 2:10, labda tusome kabisa hapo. Ibrania 2:10 tusome hapo Ibrania 2:10, twende pamoja. Kitabu cha Ibrania sura ya 2 mstari wa 10 anasema hivi: kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, akileta wana wengi waufikirie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Kwa hiyo tunapata wana wengi Wakiufikiria utukufu, maanake sisi. Kwa ni katika ufufuo ambapo sisi nasi tunapata asili au tunapata utambulisho katika yeye, tunafanyika wana katika ufufuo. Kwa ndio maana Paulo anafundisha juu ya habari ya familia ya mbinguni na duniani katika kitabu cha Efeso sura ile ya 3 mstari wa 14. Paul anafundisha sema, for this cause I now I bow my knees. For this cause I bow my knees unto the Father of our Lord Jesus Christ. Verse 15 anasema mstari wa 15, whom the whole family in heaven and earth is named. Kwenye Kiswahili anasema ambaye ubaba wote wa mbinguni na duniani unatajwa. Lakini anaposema ubaba katika lugha ya asili anazungumzia family, the whole family in heaven and earth is named. Kwa maana yake baada ya ufufuo, kwa lugha nyingine ni kwamba katika incarnation, katika kufanyika mwili, tunamuona mwana akiwa anaitwa mwana pekee. Katika ufufuo amefanya wengi wafikie utukufu, manake ameleta wana wengi, manake wale walikuwa sio wana wamefanywa wana katika ufufuo wa Kristo. Kwa hiyo tunakuwa familia ya Baba. Katika Efeso 3:18 anasema ubaba wote wa mbinguni unatajwa, manake anasema whole family in heaven and earth is named. Umeona eh? Is named. Kwa hiyo maana yake ni kwamba, maana yake ni nini? Kwamba umoja wetu na Mungu katika Kristo, yani sisi watoto wake, ni familia yake, ni spiritual reality, ni kweli ya kiroho. Ni kweli ya kiroho, yani ni uhalisia wa rohoni. Yani kwamba umoja wetu tulionao na Mungu ndani ya Kristo Yesu kama watoto wake, yani kama familia yake, ni uhalisia wa kiroho. Unavyotembea hivi Kariakoo, Sinza, Mwanza, Igoma, sijui Shinyanga, wapi, unaona kama tu tuko tu watu. No, katika ulimwengu wa roho tuna uhalisia. Katika heavenly now, tunazungumza maneno heavenly, ulimwengu wa roho. Maana katika ulimwengu ambao ni material, katika namna ambayo sio ulimwengu, sisi tayari ni familia ya Baba. Katika ufufuo tumefanyika wana na tumekuwa familia, tumekuwa warithi pamoja na Kristo. Maana ni wana kama alivyo mwana, na sisi tumekuwa wana. Maana tumechukua sura na mfano wa mwana. Akasema Mungu, ukisoma kwenye ile Warumi 8:29 anasema alikusudia toka mwanzo kwamba tuchukue na tufananishwe na mfano wa mwana wake. Maana alitaka tuchukue sura na mfano ya kwake Mungu, kwa sababu Baba, kwa sababu Kristo ndiye sura na mfano wa Mungu. Kwa sisi kufananishwa na Kristo, maana tumechukua sura na mfano ya Mungu. Ndio ahadi ile katika kitabu cha Mwanzo inakuwa imetimia, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Neno na tumfanye katika kitabu cha Mwanzo linazungumzia plani. Halisemi kwamba it's like wamekaa watatu kikao kwamba sasa jamani tumfanye mtu. No, let us in Hebrew, katika Kiebrania inazungumza plan. It's like unafanya plan, yani unakuwa na plan. Ni kama aliposema wale katika Babeli, neno limetumika pia let us katika Kiebrania pale Babeli walipokuwa wanataka kuna nini kujenga mnara. Wanasema na tujenge na tufanye, let us. Waliposema let us, it was speaking about a plan. Kwa tunazungumzia plan. Kwa plani ya Mungu toka mwanzo ni yeye ndani ya mtu, yani ni kumuumba mtu katika sura mfano wake. Ili mtu awe katika sura na mfano wake, maana yake ni yeye kukaa ndani ya mtu, yani asili yake kukaa ndani ya mtu. Huwezi kuwa na sura na mfano, hauwezi kuwa na sura na mfano wa Mungu wakati hujazaliwa na Mungu ama Mungu akae ndani yako. Kwa hii kitu ndio ilikuja kutimia katika ufufuo ambapo sisi sasa tumekaliwa na Mungu. We are one family, we are one family. Kwa maana yake anasema kwamba umoja wetu na Mungu katika Kristo ambao sisi ni watoto wake, kama watoto wake na familia yake. Hii ni kweli ya kiroho. Unapaswa kuanza kuiona hivyo. Usione vile ambavyo ulimwengu unasema. Unapaswa kujua wewe ni familia ya Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Na katika familia hii Mungu anakaa ndani ya watoto wake milele. Hili ni jambo la msingi sana la kukumbuka. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 16. Katika familia hii Mungu anakaa ndani ya watoto wake milele. Sio anakaa na kuondoka, anakaa milele. Sisi tunakuwa ni nyumba yake, na anakaa ndani ya kila mtoto wake, ndani ya kila muamini. Kila aliyeamini amezaliwa na Mungu. Kila aliyeamini Kristo katika ufufuo wake amezaliwa na Mungu. Kila aliyeamini Injili amezaliwa na Mungu. Na ukizaliwa na Mungu, Mungu anakaa ndani yako. Na Mungu hakai mpaka utakapotenda dhambi. No, anakaa na wewe milele. Yuko ndani yako, wewe ni makao yake. We are family. In this family, God abides in all his children forever. Kwa hakuna mtoto wa Mungu aliye na Mungu mkubwa kuliko mtu mwingine. Hakuna mtumishi ambaye ana Mungu mkubwa kuliko mwingine. Kila mtu, awe nabii, mwinjilisti, mtume, mwalimu, mshirika kawaida, mfagiaji, yoyote yule, ana Mungu mzima mzima. Maana chochote kilichomfanya baba kuwa baba ama Mungu kuwa Mungu kinakaa ndani ya muamini leo. I have to make this clear. Whatever makes God to be God dwells in you.
Whatever makes God to be God dwells in you. Chochote kinachomfanya Mungu kuwa Mungu kinakaa ndani yako. Ndio maana upaswi kuanza kusema Mungu naomba Roho yako Mtakatifu. Ni maombi fake. Unaposema Mungu naomba Roho Mtakatifu wako, si atoe wapi mwingine? Maana yeye anakaa ndani yako. Unaposema Mungu naomba nguvu zako, ni maombi fake. Maana nguvu yako inakaa ndani, nguvu yake yote yote ya Mungu inakaa ndani yako. Anasema ikiwa Roho yule aliyemfufua Kristo kutoka katika wafu anakaa ndani yenu. Kwa Roho yule wa Mungu anakaa ndani yetu. Hapo anasema tena katika ile Waefeso 1:19, anasema na mpate kujua ubora wa ukuu wa uwezo wake ndani yetu, tuamini, ndani yenu muaminio, jinsi ulivyo kwa kadri ya utendaji wa nguvu aliyotenda katika Kristo alipomfufua kutoka katika wafu akamwinua juu. Kwa maana nguvu ile ile aliyotenda katika Kristo, anasema huo ndio uweza, ndio ubora wa ukuu wa uwezo wa Mungu ambao unakaa ndani ya kila muamini leo. Kwa hiyo hata kama amezaliwa leo mtu mara ya pili sekunde 5 zilizopita, hata kama amezaliwa ameamini mtu sekunde moja iliyopita, huyo mtu ana Mungu mkubwa vile vile kama mtu aliyekaa katika wokovu miaka 70. Huyo mtu ana roho wa Mungu yule yule katika kiwango kile kile, ana haki ya Mungu ile ile katika kiwango kile kile, kwa sababu haki ya Mungu haiongezeki ndani ya mtu wala haipungui ndani ya mtu kwa sababu yoyote ile. Mungu kaa ndani yako ndio haki yake, ndio wewe kuwa mwenye haki, ndio wewe kuwa umetakaswa, ndio wewe kuwa mtakatifu. Kwa maana yake tunapokuwa tumekaliwa na Mungu, sisi wote tuna asili moja mbele za Baba. We are sons, we are family, ni familia katika Mungu. Hakuna mtu aliye special mbele za Mungu katika habari ya asili au katika habari ya wana. Wote tumefanyika wana na wote tuna Mungu ndani yetu mzima mzima. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 16, tusome pale chap chap. Anasema hivi. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 16 anasema hivi. Anasema tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao na watakuwa watu wangu. This is what God desired. Hii ndio ilikuwa kiu na shauku ya Mungu. Watu wengi wanafikiri kwamba Mungu amejificha mahali fulani ndio anataka mwanadamu ateseke kumtafuta. Yaani anafurahi kujificha, anafurahi kwamba hapatikani. Kwa anataka wanadamu wahangaike kama mchezo wa kombolela, anajificha hivyo, akipita hivyo anajificha hivyo. Sasa nitafuteni kwa bidii, nitafuteni kwa bidii. No, Mungu ilikuwa ni kiu yake na plani yake. It's a desire of God. Wakati hata ambapo hatujui sisi, yeye ndiye alikuwa anataka anatutafuta, ni mpango wake wa milele akae ndani yetu. Na haleluya, mpango umetimia katika Kristo Yesu. Ahadi yake imetimia katika ufufuo wa Kristo Yesu kwamba ametupata. Kwa Paulo anauliza, je, hamjui ya kwamba sisi ni hekalu la Mungu? Anasema ninyi ni hekalu la Mungu aliye hai na kwamba Roho wake anakaa ndani yenu. Kwa anasema hapa kwamba sisi ni hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba atakaa ndani yao na kati yao atatembea. Ndivyo imekuwa leo. Wewe ni makao ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo kutoka katika maneno ya Yesu na ya Paulo ambayo tumeangalia hapa juu, kimsingi kabisa inatosha kusema kwamba muamini ambaye yuko ndani ya Kristo na kila ambacho amekipokea, anacho amekipokea ndani ya Kristo, vinaweza kuongelewa kama heavenly, yani spiritual, kwamba ni vya rohoni ama ni vya kimbingu. Maanake si vya ulimwengu huu, ni uhalisia wa rohoni, ni heavenly, ni spiritual. Tulikuja kuangalia toka jana, tulikuwa tunaangalia neno tukaona kwamba spiritual pneumaticos ama heavenly, nani Paul alipotumia katika Efeso 1:3 alikuwa anazungumzia kitu kimoja, vyote ambavyo sio vile ambavyo sio immaterial, something which is not immaterial, sio physical. Kwa huu ni uhalisia tulionao katika Kristo Yesu, ya kwamba sisi ni wana na ni familia ya Baba na Baba anakaa ndani yetu. Kwa ndicho ambacho alikuwa anamaanisha kwamba chochote kile ambacho tumekipokea ndani ya Kristo, chochote ambacho tumekipokea ndani ya Kristo na tulicho nacho na hiyo habari ya Mungu ndani yetu, vinaweza kuongelewa kama vya kimbingu ama vya rohoni. Kwa ni kweli za kiroho, ni uhalisia wa rohoni ambao tumepokea ndani ya Kristo. Kwa kama tulivyoangalia hapo mwanzo, moja ya kweli hizo au moja ya uhalisia huo ni Kristo kukaa ndani, ni Kristo kuwa makao ya Mungu ndani yetu by his spirit. Yani Kristo anakuwa makao ya Mungu, umeona kwa roho wake ndani yetu. Kwamba sisi tunapokuwa ndani ya Kristo ni kukaliwa na Mungu kwa roho wake ndani yetu. Kwa lugha nyingine, labda maneno rahisi, kwamba uhalisia mmojawapo kwamba uhalisia mmojawapo ambao tunao katika Kristo ni Baba mwenyewe kukaa ndani yetu. Ndio ile aliyosema kwamba nitamtuma msaidizi atakaa kwenu milele. Roho ambaye anasema ni Roho wa kweli ambaye ulimwengu haumtambui. Kwa huyo Roho Mtakatifu, huyo unayesema nina Roho Mtakatifu, hana tofauti na Mungu kukaa ndani yako na hana tofauti na Kristo kukaa ndani yako. So in Christ we have the Spirit of God, we have God. It means roho ya mwamini na roho ya Mungu You cannot separate. Yani huwezi kutofautisha. Anasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja pamoja naye. Kwa we share the same spirit. Tuna roho moja na Mungu. Hilo litakuwa somo wakati mwingine nitachambua vizuri. Tuna roho moja na Mungu. Roho ya Mungu ndio roho ya mwamini leo katika Kristo Yesu. Mwamini hana roho yake nyingine inatangatanga na Mungu ana roho yake nyingine kule. Kuna siku inaamua kuingia, kuna siku inaamua kutoka. No. At resurrection, katika uzao mpya, katika ufufuo ama katika kuamini kwako, katika kuzaliwa mara pili, kwenye regeneration, umekuwa one spirit, una share spirit moja na Mungu. Kwa wewe ni mmoja na Mungu, haiwezekani ukatenganishwa. Sasa unaweza ukaona kwamba maneno haya ambayo tumekuwa tunaangalia heaven, heavenly, heavenlies katika vitabu vya Injili yametumika karibia mara 263. Unaona? Lakini katika nyaraka yani ni kidogo sana maneno heaven, heavenly yametumika. Yani kuongelea mbingu sijui nini nini ni mara chache sana yametumika. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika nyaraka waandishi wamefundisha kwa kutumia maneno roho na Kristo katika kuelezea uhalisia wa umoja wetu na Mungu katika Kristo kwenye ufufuo wake. Yaani wao hawajatumia maneno mbinguni kama kwenye vitabu vya Injili, ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni, sijui Baba yenu aliye mbinguni, mara sijui muwe kama baba yenu aliye mbinguni, ama vitu vyote vinazungumza mbinguni, ya kimbingu, wa mbinguni. Kwenye epistles hazirudiwi kwa sababu huku tunapewa uhalisia zaidi kwa maneno yaliyo wazi. Tumesema kwamba katika vitabu vya Injili hakukuwa kuna neno kwa uwazi, kwa ufunuo. Ilikuwa ina neno Yesu hakufundisha isipokuwa kwa mifano, kwa kutumia vitu ama lugha za ulimwengu kuelezea kweli za kiroho. Lakini nyaraka ni ufunuo, ni maneno wazi. Kwa wanatumia maneno Roho na Kristo. Ndio anasema kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Tunaona mistari mingi sana inazungumza kwa habari ya kukaliwa na Roho. Tunaona mistari mingi sana inasema ndani ya Kristo, ambaye kwa Kristo, katika yeye. Kwa unaona, unapoona katika yeye, yani katika Kristo ama Roho, inazungumzia uhalisia ule ule wa umoja wetu na Mungu ndani ya Kristo, kama ambavyo inazungumzwa katika vitabu vya Injili wakitumika maneno ya mbingu na nchi, ama katika vitabu vya Musa maneno mbingu na nchi. Kwa maana nyingine ni nini? Tunaweza tukaendelea tukasema kwamba neno ambalo Paul analitumia Paul mahali fulani katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 40, utaona kwamba mara chache ambapo Paul amekuwa akitumia hilo neno, namna Paul anavyotumia hilo neno limetafsiriwa pia kwenye ule msamiati ule wa Kigiriki epouranios, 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 E P O U R A N I O S, E P O U R A N I O S, epouranios. Na tulielezea kwamba ilielezewa kwamba ni vitu ama ni vitu vya mbinguni ama ambavyo vinafiti mbingu. Utaona anavyoeleza katika kitabu hicho Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 40. Paul anasema katika kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 40, anasema tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. So unaweza ukaona hiyo. Sasa tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Unaona huo mstari? Kwa hapa anazungumzia celestial bodies na bodies, yani kwa maana ya bodies that fit heaven. Miili ya kimbingu, yani miili ambayo inafiti, yani inafiti maana nikisema inafiti mbinguni utaanza kuona tena kama mahali fulani. Tulisema neno heaven linatumika kama contrast. Neno mbinguni linatumika kama kutofautisha kile ambacho si kile ambacho ni cha mwili, kinatofautisha na kile ambacho ni cha duniani. Kwa hiyo unaweza kaona kwenye KJV anasema there are also celestial bodies and bodies terrestrial. Umeona eh? Bodies terrestrial. Terrestrial ni ya duniani, celestial bodies ndio neno epouranios limetafsiriwa hapa. Kwa kimsingi ndio lile neno heaven. Kwa hiyo unaweza kaona wakati mwingine unaweza kukuta neno huku limetafsiriwa hivi na hivi ukafikia anaongea kitu kingine tofauti, lakini kitu kile kile. Kwa hiyo hapa anazungumzia celestial bodies, yani miili hiyo ya mbinguni, ambayo anachomaanisha miili ambayo inafiti hiyo hali au state ya kutokuwa physical, yani miili katika ulimwengu, au tunaweza kusema kama miili ya rohoni, kwa lugha nyingine miili ya rohoni. Kwa anazungumzia miili ambayo inafiti heaven, maana yake anazungumzia miili ambayo ni ya rohoni. Unaona hicho kitu eh? Sasa ukiangalia Wakorintho wa kwanza 15:48 na 49, 15:48 49, anasema hivi: Kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, maana yake heavenly, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. So unaweza kaona hapo kwamba anaelezea kutofautisha kati ya kilicho cha duniani, yani material things, na kile ambacho sio cha duniani. Kwa hiyo tumesema kwamba hili neno wakati wote heavenly, epouranos, neno hili wakati wote ni contrast, ni kutofautisha, linatofautisha. Yaani hili neno heavenly is a contrast, linatofautisha tu kwamba kile kilicho cha rohoni na kile ambacho ni cha mwilini. Kwa hiyo ndio maana nasema yeye aliye, kama tulivyochukua asili ya yule wa udongo, kadhalika tutachukua yule wa mbinguni. Kwa hiyo linatofautisha. Waefeso 1:3 anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana Mwokozi Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho katika Kristo. Hebu nisome vizuri kabisa. Anasema Waefeso 1:3, anasema 1:3, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Unaposoma kwenye KJV, baraka zote za rohoni anasema all spiritual blessing in heaven places. Kwa hiyo neno heaven places, heavenly places ndio limetafsiriwa ulimwengu wa roho, alafu in Christ, ndani ya Kristo. Sasa heavenly places, tulisema hili neno places katika KJV ni neno ambalo limewekwa, limelazwa italicized. Maana yake ni kwamba halikuwepo katika origin, yani maandiko ya asili. Liliongezewa na wafasiri katika kumsaidia tu msomaji kuweza kuelewa vizuri zaidi. Kwa kimsingi ni maana yake anasema all spiritual blessing in heavenly in Christ. Kwa sio heavenly places, in heavenly in Christ, ambao katika Kiswahili wametafsiri mstari wakasema baraka zote katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wao wametafsiri heavenly epouranios kama ulimwengu wa roho. Umeona hicho kitu? Ulimwengu wa sasa, ulimwengu wa roho ni wapi? It's not a place. It's not a place. Alafu anakutafsiria vizuri, anasema ndani ya Kristo, in Christ. Kwa hiyo unapaswa kuona kwamba ni ndani ya Kristo ndio mambo hayo ya kimbingu yanazungumzwa, ama uhalisia ambao tumezungumza ni heavenly, uhalisia ambao ni spiritual, wote tunao ndani ya Kristo, ambao ni nini? Ni umoja hapo, ni umoja wetu sisi na Mungu katika Kristo Yesu. Kwa maneno haya yanapaswa uyaelewe vizuri. Anaposema heaven, anaposema heavenly, anaposema heavenlies, unapaswa uyaelewe katika matumizi yalivyotumika na waandishi wa Biblia. Nafikiri hiyo inakaa sawa. Kwa hiyo sitaki kuangalia kupeleka kwenye mistari mingine. Kuna mistari of course, hata Efeso 1:20 amesema in heavenly places. Na yenyewe hilo neno places halipo. Of course labda nikusomee kwa haraka Efeso 1:20 anachokisema, anasema kwamba aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni neno heavenly. Sasa wameongeza places, lakini places haipo. In the heavenly. Kwa alimweka in the heaven, maana anazungumza position ya Kristo katika ulimwengu ambao sio wa miti na mawe, sio wa damu na nyama. Kimsingi anazungumza katika ufufuo wake, kwa sababu sio alipomtukuza, anaposema alipomtukuza akamweka ni in his resurrection. Katika ufufuo wa Kristo, Kristo ameketishwa, ametukuzwa. Na ndio tunakuja kuangalia kwamba ametukuzwa, ameketishwa wapi? Wewe unajua Kristo alipo, yumo ndani yako. Ameketishwa wapi? Ameinuliwa wapi? Amekuja ndani yako. Kwa maana yake anaposema ninaenda kuandalia mahali, nami nitakuja kwa maana yake Kristo alienda ili aje kwetu. Alienda akae nasi. Sio alienda kutuacha, alienda ili akae ndani yetu. Maana kuondoka kwake katika mwili ni kuondoka ili awe na makao ndani yetu. Ni kuondoka ili apate kuketi ndani yetu. Sijui kama tunakwenda sawa. Efeso 2:6 anasema kwamba akachukua pamoja naye akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Hilo neno katika ulimwengu wa roho kwa sababu ni moja ya neno tuna study ulimwengu wa roho ni neno in heavenly places. Ama unaondoa places in heavenly in Christ Jesus. Kwa hiyo heavenly places iko in Christ Jesus. In heavenly hiyo ya mbinguni ni ndani ya Kristo Yesu. Ametuvua pamoja naye akatuketisha ndani ya Kristo. Kwa hiyo hiyo ni ndani ya Kristo Yesu. Efeso 3:10 na yenyewe anazungumza Efeso 3:10. Sijui kama ninakuwa nakimbia sana. Waefeso 3:10 anasema kwamba ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Hilo tena katika ulimwengu wa roho ni neno ambalo limefasiriwa kutoka kwenye neno kwenye KJV in heavenly places, ambao unaweza kuondoa places kwa sababu imeongezewa. And powers in heavenly might be known by the church. Umeona? Kwa ukiangalia unaweza kaangalia maelezo Paulo anavyotumia hili neno katika kitabu hicho cha Efeso. Nenda tena katika Efeso 6:12 na hapo hapa na matatizo kidogo kwa sababu kuna doctrine nyingine zinazaliwa za ajabu ajabu kutokea hapa. Waefeso 6:12 anasema hivi. Anatumia hili neno pia heavenly. Efeso 6:12 anasema hivi. Anasema hivi.
Kwa maana labda tuanzie kwa utamu wa neno 10, maana hii mistari inapendwa sana wana maombi. Watu wanaitwa wana maombi. Maana hakuna mwana maombi, kila muamini ni prayer, ni mtu wa kuomba, ni lifestyle. All of us are prayer men. We pray. Sasa hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Unaona tena neno maneno haya hupaswi kuyapa maana, yani unapa bracket, yani blanket meaning, yani kwamba neno hilo linamaanisha kitu chochote unachotaka, yani inamaanisha jambo moja mahali pote. Ukumbuke wanazungumza ni majeshi ya pepo wabaya katika wapi? Ulimwengu wa roho. Na kwenye KJV hapa anasema against spiritual wickedness in high places. Ulimwengu wa roho, spiritual wickedness in high places. Na hilo neno ulimwengu wa roho ndio hilo neno limetafsiriwa heavenly, ambalo ni epouranos, ambalo ni lile ambalo tumekuwa tunaliangalia. Sasa hapa limetumika neno in high. Ukiondoa ile places ambayo inakuwa imeongezewa na waandishi, maana anasema against spiritual wickedness in high. In high. Okay. In high hapa anazungumzia nini? Kwenye context anazungumzia anasema against rulers of darkness, ambapo kwenye Kiswahili anasema kushinda kwetu si juu ya nyama bali juu ya nini? Wakuu. Anasema kwa maana kushinda kwetu si juu ya damu na nyama bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Kwa hiyo wakuu wa giza hili amewataja kwamba ni nguvu, amesema kwamba juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Anaongelea katika ulimwengu wa roho. Kwa hawa wakuu wa giza na hilo jeshi la pepo wabaya anaongelea katika ulimwengu wa roho ambao ameita in high. Okay, labda tuelewe vizuri kwa kurudi kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza. Waefeso 2:1 anasema hivi, ili uweze kumpata vizuri. Anasema hivi: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendeza zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga. Kuwa makini hapo. Kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika nani? Wana wa kuasi. Kwa huyo roho anaitwa mfalme, anaitwa mfalme wa uwezo wa anga. Roho huyo anasema atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambazo zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za mwili. Maana yake nini? Anazungumza wasioamini, kwa sababu nasi anasema tulikuwa huko. Anasema ambazo zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipatia mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Kwa anazungumzia wasioamini kwamba hiyo roho inatenda kazi ndani ya wasioamini. Kwa hiyo huyo mfalme wa uwezo wa anga ni roho yule anayetenda kazi wapi? Ndani ya wana wanaoitwa wa kuasi. Yaani asiyeamini anaitwa mwana wa kuasi. Huyo ni mtu asiyeamini. Huyo roho anatenda kazi ndani yao. Kwa hiyo anapozungumzia hili neno spiritual kwenye sura ya 6, hizo anasema spiritual kwenye ile sura ya 6 pale, anaelezea roho anayetenda kazi ndani ya wana wa kuasi ama wapinzani ama walioasi Injili, watu ambao hawaamini Injili. Kwa Efeso 6:12 anasema, for we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Kimsingi haya maneno yanayofuata mbele ni kuelezea hicho chochote kuelezea nyuma. Anasema kushinda kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya nini? Falme na mamlaka na wakuu wa giza hili. Hiyo sio kama anazungumza vitu viwili tofauti. Unajua kuna watu wametoa mafundisho hapa kuelezea ngazi tofauti tofauti za mapepo, kwamba kuna wakuu wa giza, then kuna sijui nini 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 majeshi ya pepo wabaya. No, hakuna kitu hicho. Maneno haya, sentensi inayofuata ni katika kunyumbua hicho chochotoka kukisema. Kwa anasema wakuu wa giza hili. Naomba nisome vizuri katika maneno yaliyotumika. Waefeso pale 6. Waefeso pale 6. Nisome maneno yaliyotumika. Anasema hivi: kwa maana kushinda kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Ndio hao falme na mamlaka, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na ukiangalia hapa amesema against powers, against the rulers of the darkness of this world. Hii huwezi kuiona kwenye Kiswahili. Ndio maana nakwambia wakati wote kama una neema ya kuwa unaelewa Kiingereza, kuwa na KJV itakusaidia. Amesema against powers, against the rulers of the darkness of this world. Kwa anasema wakuu wa giza. Hapa amesema wakuu wa giza hili. Ni wakuu wa giza wa ulimwengu huu. Anasema wakuu wa giza hili. Giza lipi hilo analizungumza? Unajua waliokuwa wanafasiri hapa. Anasema juu si juu ya damu na nyama bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Sasa unaanza kujua giza hili lipi? Amesema against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high Okay. Kwa kimsingi anazungumza nini? Katika mahali hapa anazungumza hao walio katika positions za authority, walio katika nafasi za mamlaka. Yaani maana yake ni kwamba anapozungumza wakuu wa giza hili, wenye mamlaka, anasema against principalities and against powers, anazungumza wenye mamlaka. Hawa watu walio katika position za mamlaka. Sio kila aliye kwenye position ya mamlaka ni mkuu wa giza hili. Katikati roho ile itendao kazi katikati ya wana nini? Wa kuasi. Nikupe mfano. Shetani operation zake hafanyi chochote duniani isipokuwa kupitia human being, kupitia mwanadamu. Yaani mwanadamu ndio agent wa kupitisha chochote ambacho adui angetaka kukipitisha au kuoperate duniani. Kwa wewe unapoanza kufikiria kwamba unapiga unaenda kwenye anga juu kwa sababu umesikia katika ulimwengu wa roho juu, sijui kwenye nini katika anga huko unateka anga, no. Ni kama alivyofanya kazi Herode, alivyotumika na adui wakati ule anataka kushambulia watoto, anataka kuharibu maisha ya Yesu kwa kuharibu watoto wa miaka 2 kushuka chini. Herode alikuwa mkuu, ni mtawala. Adui anapenda kutumia watawala kwa sababu ni watu walio katika nafasi za mamlaka, wanaweza kutoa maamuzi. Kwa anaoperate kupitia watawala wasioamini Injili ambao hawana Kristo ndani yao kupitisha mambo. Kwa Herode aliposikia, kimsingi Herode alikuwa amekaa peacefully, aliposikia ye roho ya kuasi iliyopo ndani yake ikapata habari. Kimsingi adui hawezi kuwa na habari isipokuwa information zote ambazo shetani anazipata ni kupitia watu, ni kupitia mtu. Adui anajua as much as many know. Kwa source of information ya adui ni watu. Kimsingi alizaliwa hakuwa anajua mpaka aliposikia. Hata wakati ule wamempeleka Misri hakujua. Aliporudishwa Yesu Kristo alikuja kujua, amekuwa mpaka anaenda hekaluni hajui. Mpaka Yohana aliposema, "Hey, tazama mwana-kondoo yule," ndipo ambapo shetani akajua, kumbe ni huyu. Kwa information za shetani ni kupitia watu. Ni roho ya kuasi inayotenda katikati ya wana wa kuasi. Na inaoperate zaidi kiutendaji kwa kutumia wakuu walio katika watu walio katika nafasi za utawala. Hao wanapitisha vitu vyake vizuri. Ni kama Paul alipopingwa, alipopata mashambulizi baada ya kuwa amemfungua yule kigagula, yule kijakazi alikuwa anafanya uaguzi. Alipotimua lile pepo ni moja ya spirit ambazo zinazungumza wakuu wa giza hili. Lilikuwa lina operate katikati ya watu wenye mji, likaorganize na kumobilize. Paul hali yake ilikuwa tete kidogo. Mambo kidogo yalibadilika pale, mara kukamatwa, mara nini, mara nini, mpaka inakuja kukaa sawa. Tayari kuna namna ambayo inakuwa imetokea. Kwa hiyo unaweza kaona anasema in context. Kwa hiyo hapa alichokuwa anakizungumzia in context, anasema the rulers of the darkness of this world. Thus, kwa maana nyingine anaposema jeshi la pepo wabaya, the wickedness in the high, anawake anazungumza the wicked, hiyo high ndio heavenly. Hapa hazungumzii Christ is heavenly, hazungumzii mbingu iliyo ndani ya Kristo. It's not Christ is heavenly. Anazungumzia ulimwengu mwingine ambao ni immaterial. Maana tulisema kwamba hili neno ni adjective, ni kielezi tu. Yaani sio noun, sio jina kwamba mahali fulani. No, ni katika kutofautisha kile ambacho ni cha ulimwengu huu na kile ambacho si cha ulimwengu. Yaani natofautisha, neno lenye kutofautisha. Kwa maana yake ulimwengu wa roho si, ukizungumzia ulimwengu wa roho si ndani ya Kristo tu. Kuna ulimwengu wa roho ambao ni mapepo. Kuna ulimwengu wa roho ambapo ni shetani. Kwa ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa roho, lakini ulimwengu wa roho unaozungumza upi? Maana yake heavenly unaozungumza heavenly ipi? Kwa hiyo unaposema tunakwenda mbinguni, nataka tukuelewe vizuri. Tunataka tukuelewe vizuri. Huu msamiati unautumiaje? Matumizi yako ya maneno yakoje? Kwa sababu hapa kuna wickedness in the high, in the heavenly. Haya ni jeshi la pepo wabaya, sio anga hili linalozungumzwa hapo juu. No, ni heavenly. Neno lile epouranios limetumika lile lile kama ambavyo linatumika katika vile vitu na uhalisia ambao tulionao katika Kristo Yesu. Angalia Wafilipi 2:10. Angalia Wafilipi 2:10. Wafilipi 2:10. Wafilipi 2:10. Wafilipi 2:10 anasema hivi: ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Unaona? La vitu vya mbinguni. Kwenye KJV anasema all things in heaven and things in earth and things in earth. Umeona? Vitu vya mbinguni na vitu vya duniani, na anasema na vitu chini ya dunia. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba anazungumzia vitu ambavyo haviko katika mwili, lakini pia vitu hivyo vinaweza vikawa nje ya Kristo, sio Christ is heaven. Sasa things in heaven, angalia kitabu cha Timotheo wa pili 4:18 pia anasema anatumia neno lingine. Tumeangalia hiyo things in heaven kwenye wa Filipi 2:10, kwa maana ni vitu katika namna ambayo si ya duniani. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 18 anasema kitu kimoja hapa. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 18 anasema, Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wake wa mbinguni. Hata nifike ufalme wake wa mbinguni. Kwa hiyo hapa watu ndio na wenyewe wanachagiza kwamba simuona Paulo anasema hata afike. Kwa hiyo yuko safarini anaelekea kwenye ufalme wa mbinguni. Hata nifike ufalme wa mbinguni. Utukufu na yeye milele na milele. Amina. Okay, Paul anazungumzia ufufuo wa wafu, ama anazungumzia ukombozi wa miili, ama neno lingine tunasema kwamba kutukuzwa kwa wana, ama neno lingine tunasema kuvua unaoharibika na kuvaa usioharibika. Yani kubadilishwa miili. Ndio hiki anazungumzia kama hata nifikie ufalme wa nini? Wa mbinguni. Labda tuangalie pia namna gani mwandishi Ibrania alivyotumia neno. Kwa hiyo Paulo anaposema hata nifikie ufalme wa mbinguni, hako na maana ya kwamba kuna mahali jamaa anaelekea kwenye ufalme wa mbinguni. No, ufalme unakaa ndani yetu. Ufalme ni roho wa Mungu ndani ya mtu. Ndio maana sisi hatuwezi kutuambia kwamba utafuteni ufalme wa Mungu. Hayo ni maandiko ya watu ambao walikuwa wanaambiwa watu ambao ufalme ulikuwa hujaja. Ndio maana Yesu alikuwa katika duniani, alipokuwa duniani alikuwa anahubiri anasema kwamba tubuni maana ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Utakuwa mtu ambaye ni wa ajabu sana leo umesimama kwenye jukwaa la Injili, unaambia tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Labda sasa wewe kwenye context yako tukuelewe kwamba unapozungumzia ufalme umekaribia, kwamba ufufuo wa wafu umekaribia au kubadilishwa kwa mila. Lakini sasa unamwambia nani? Kwa sababu ukimwambia muamini hataki kutubu, atubu nini? Maana huyo yeye tayari ufalme unatoka, ufalme huo ambao unahusisha kwa habari ya kutukuzwa kwa miili ni kitu kinachotoka ndani yake kwa roho anayemkalia ndani. Lakini kwa mtu mwingine aliyeko nje huwezi kumwambia tubuni ufalme wa Mungu akwambia no, ni kumwambia Bwana amini Injili ili upate kukaa katika ufalme au uzaliwe katika ufalme au ufalme ukae ndani yako. Kwa sisi leo ufalme unakaa ndani yetu kwa kuamini katika Kristo, kwa kuamini katika Injili. Roho wa Mungu anakaa ndani. Ufalme wa Mungu ni mamlaka ya Mungu. Ufalme wa Mungu ni roho wa Mungu ndani yetu. Ufalme wa Mungu ni Mungu kukaa ndani yetu. Ufalme wa Mungu ni muunganiko wa Mungu na mwanadamu. So you can see anasema hata niufikie ufalme wa Mungu, maana yake anazungumzia katika context hapa anazungumzia habari ya kutukuzwa kwa miili. Now, angalia mwandishi wa Ibrania anavyotumia maneno haya. Ibrania 3:1, Ibrania 3:1, Ibrania 3:1 kuna kitu anazungumza hapa, anasema kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, wenye kushiriki mwito wa mbinguni, heavenly calling. Hapa ametumia neno heavenly calling katika KJV, heavenly calling. Anasema partakers of the heavenly calling. Partakers, wenye kushiriki mwito wa mbinguni. Maana yake ni nini? Mwito huu sio earthly. Yaani ndio maana yake tu. Heavenly calling maana yake the calling is not earthly. Maana yake huo wito sio wa duniani, ni wito wa mbinguni. Okay. Waebrania 6:4. Waebrania 6:4. Kwa hiyo neno liko sana katika contrast hapo. Alafu Waebrania 6:4 tuangalie, anasema hivi. Anasema hivi. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni. Kipawa cha mbinguni. Maana hicho kipawa ni heavenly, sio cha duniani, heavenly gifts. Umeona? Ukienda Ibrania 8:5, Ibrania 8:5 anasema hivi. Anasema hivi. Watumikiao mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Umeona? So unaweza kusema anasema kwamba the shadow of heavenly things, called the heavenly. Anazungumzia hema ile, tabernacle. Ambapo tulisema Musa aliumba mbingu na nchi mle ndani kuweka, kuonyesha na kuwafundisha Israeli kwamba wakati fulani Mungu atafanyika mwili, atakaa katikati ya mtu ama watu. Ibrania 9:23 pia kuna hilo neno heavens na heavenly things, the things of heaven. Pia unaweza kuangalia Ibrania 11:16 anazungumza kitu kama hicho hicho, na Ibrania 12:22. Nafikiri labda tuangalie Ibrania 12:22 kwa sababu kuna kitu cha maana cha kuangalia hapo. Maana pia tunatamani kuelewa maneno haya yalivyotumika. Ibrania 12:22, 12:22 anasema hivi. Ibrania 12:22 anasema hivi: bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai. Naomba hapo uwe makini. Bali ninyi, yani sisi tulioamini, Sasa mmeufikiria mlima Sayuni, maana yake hatusafiri kuelekea mlima Sayuni. Alafu anafafanua huo mlima Sayuni, anasema na mji wa Mungu aliye hai. Yaani huo mlima Sayuni ndio mji wa Mungu aliye hai. Alafu anauita Yerusalemu wa mbinguni na majeshi ya malaika elfu nyingi. Akaendelea pale mbele, mkutano wa kanisa la wazaliwa wa kwanza. Ndipo tumefikiria mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Kwa hiyo mtu akisoma mbinguni anakuwa anaanza kuwaza limeandikwa jina mahali fulani mbinguni. Inaanza kuwa shida hapo, inaanza kuwa tabu. Kwa sababu bali ninyi mmefikiria, kwa hatuelekei mahali mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, yani Yerusalemu. Kwa unaposoma kwenye Ufunuo anasema nikaona, anasema nini, mji Yerusalemu mpya inashuka. Sio mambo sijui yatakao kuja kutokea baadaye kwamba mbingu mpya na nchi mpya. Mbingu mpya na nchi mpya. Nafikiri sasa unaweza kaanza kuelewa tu hizi terms. Yerusalemu wa mbinguni, bibi harusi. Tumefika. Ni kanisa la wazaliwa wa kwanza, ndio Zion, ndio Sayuni, ni uumbaji mpya, new creation, watu wapya hawa waliumbwa katika Kristo Yesu. Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza. Kwa maana yake muamini ni mzaliwa wa kwanza. Unaelewa hicho kitu nakisema? Kwa hakuna ukombozi wa mzaliwa wa kwanza nyumbani kwenu ili wewe upate baraka. Ni mambo ya kihuni tu kimsingi. Kimsingi ni abuse of scriptures. Uwezo ukasema kwamba ili wewe mpendwa ubarikiwe. Yaani wewe mtoto wa Mungu ili ubarikiwe, eti unasubiri kaka yako au dada yako siku akiokoka au siku akikaa vizuri na Mungu, ndio na wewe upate mema. Kwa hiyo asipookoka au mambo yasipokaa vizuri yeye na Mungu, basi ninyi wote wadogo zake mnakuwa katika tabu. Kwa hiyo inabidi mwanze kumtolea sadaka ya mzaliwa wa kwanza, sijui ya ukombozi, mwanze kuomba maombi. Ndio haya masomo ya ajabu ajabu, giza yamezaliwa, malango sijui masomo sijui sadaka ya malango, maombi ya malango. I'm telling you, nasema tu wazi kwamba Makarios nimesema kwamba hayo ni mafundisho ya giza na sio mafundisho kwa jinsi ya Kristo. Hilo ni fundisho la giza. Fundisho la malango na kukomboa wazaliwa wa kwanza ni fundisho la giza, sio fundisho kwa jinsi ya Kristo. Kanisa waamini ni kanisa la wazaliwa wa kwanza. Kristo kama model, yeye ni mzaliwa wa kwanza kutoka katika wafu. Kwa sisi wote tunafuata pattern yake, sio kwamba kunakuwa na mzaliwa wa pili na watatu. Tunafuata pattern yake kwa maana ya kwamba tumefananishwa naye. Kwa hiyo linaitwa kanisa la wazaliwa wa kwanza. We have identified ourselves in him. Unapata hiyo eh? Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo anavyotumia heavenly Jerusalem. Kwa anasema Yerusalemu wa mbinguni. Kwa kimsingi tumeona kwamba neno heavenly ama mbinguni ni lenye kutofautisha kile ambacho na kwa kile ambacho ni cha ulimwengu. Yaani anatofautisha kile ambacho ni cha ulimwengu. Kwa hiyo inapaswa kuona kwamba inamaanisha that which is fit for, kile ambacho kinakuwa kina fiti hapo, yani ni cha mbinguni, ni cha jinsi hiyo ya mbinguni. Kwa maana nyingine ni adjective, ndio tunasema kwenye Kiswahili ni kielezi, sijui sana mambo ya vivumishi, vielezi, nomino na makorokoro mengine. Adjective kwa ni kitu ambacho kinatofautisha, kielezea state au hali ya kitu fulani. Kwa hiyo katika maelezo hapa unaweza kaona kabisa maelezo haya pia yalipatikana katika maandiko ya Musa aliposema hema, anasema maskani ya Mungu katikati ya wanadamu, akayaita akayasema kama mbingu na nchi. Kwa hebu tuone pia hata neno heavenly katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 34 pale utaona kwamba anasema kwamba Daudi hakupaa mbinguni. Bali alisema, naomba tuangalie hiyo Matendo 2:34. Chukua Biblia yako, Matendo 2:34 na 35. Matendo 2:34 na 35. 2:34 na 35 anasema hivi: maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume hata nitakapowaweka adui zako chini ya miguu yako. Unaona eh? Alafu 36 anasema basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kwa Bwana na Kristo. So you see, hapa anasema jinsi gani unaweza kuona jinsi gani ambavyo Yesu huyu alifanywa Bwana na Kristo. Peter alikuwa anazungumzia kuhusu ufufuo wa Yesu kutoka kwa wafu. Kwani katika ufufuo wa Yesu kutoka kwa wafu ambapo Yesu alifanywa Bwana na Kristo. Na ukienda mstari wa 32 anasema kwamba this Jesus hath God raised up whereof we are all witness, kwamba huyu Yesu ndiye Mungu amemfufua na sisi tu mashahidi wake. Kwa hiyo inaweza kusemekana kwamba tunaweza tukasema kwamba Ni katika ufufuo ambako Petro ameelezea kama mbingu. Umeona? Bwana alikuwa anaelezea hapa, ukianzia hapa mstari wa 31 anasema, anasema 32 anasema anasemaje? Daudi akupanda mbinguni. Yaani tunaposoma mistari kama tukimbii tunaweza kuwa tunapata concept ya mtu. Anasema hivi, Daudi akupanda mbinguni. Yaani kama ukimsoma vizuri hapa anasema kwamba kaburi lake liko hapa. Yaani ukisoma kitabu cha Mathayo kwamba sio Daudi, kwa sababu watu wengi walikuwa wanafikiria yani maandiko yalipokuwa yanazungumza kuhusu Masihi kukaa kwenye kiti cha enzi na nini, alikuwa anafikiria anamuongelea Daudi. Lakini anasema alafu Daudi akasema kwamba roho yangu kuiacha kuzimu sio na nini, zile prophecy nabii katika Zaburi hazimuongelei Daudi, zinamuongelea Kristo. Kwa hiyo anasema kwamba Daudi, Petro anasema hakupanda mbinguni wake, Daudi hakufufuka. Yaani kaburi lake lipo hata hivi leo Yerusalemu, nani kule Israeli, ndio wanafundisha katika kitabu cha Matendo ya Mitume kina Petro. Kwa anazungumza tofauti ya Daudi na Kristo kwamba huyu Yesu akana kusema lakini huyu Yesu ndiye Kristo, anasema Mungu amemfufua na amemfanya kwamba Bwana na kuwa nani? Kristo. Katika nini? Katika ufufuo. Kwa Daudi kutopanda mbinguni maana yake ni kwamba Daudi hakufufuka. Kwa ametumia neno heavens kuongelea ufufuo. Unaweza ukaona hapo. Kwa tunaweza kuona sehemu nyingine namna ambavyo neno heavens limetumika. Tutakwenda vizuri pamoja. Umeona? Kwa mfano katika kitabu cha Matendo sura ya 7 mstari wa 56 anasema nini hapa? Anasema hivi, kitabu cha Matendo sura ya 7 mstari wa 56 anasema hivi, 7:56 anasema nini Bwana Stefano? Ukiona sura ya 7 tu unajua kuna Stefano hapo. 56 anasema, akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Kwanza hapo nataka kujua kwamba hiyo na hapo ni kielezi. Anaposema tazama mbingu zimefunguka, na hiyo na manake tazama naona mbingu zimefunguka, manake na hapo kai katika Greeki, manake anazungumza, anasema kwamba hiyo mwanadamu kusimama mkono wa kuume wa Mungu ndio mbingu kufunguka. Yaani mbingu zimefunguka, yaani mwana Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo sio kwamba mbingu mambo mawili kwamba naona mbingu zimefunguka, alafu akaona tena mwana Adamu ameketi mkono, amesimama mkono wa kuume. No, ni hivi. Ninaona tazama mbingu zimefunguka, yaani mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hiyo nasikia ikae vizuri sasa kwanza hapo. Alafu anasema kwamba yes, ndipo akapiga kelele na mambo mengine akaendelea pale. Sasa unaweza kaona hiyo, unaweza kaona hata wakati kwenye Mathayo 3:16 ambapo kwenye Mathayo 3:16 wakati Yesu anabatizwa, Yohana anasema kwamba mbingu zilifunguka zikamfungukia, and he saw the spirit of God descending like a dove. Kimsingi hiyo sentence kwamba mbingu kumfungukia ni katika kuelezea kile ambacho kilionekana juu yake, roho kushuka juu yake. Na kimsingi sio kwamba alikuwa njiwa. Hapa watu wanafikiria roho alikuwa alishuka kama alikuwa njiwa na anakuja hivi. Amesema descending like a dove, maana yake kushuka kwa roho kulikuwa kama dove anavyokuwa. Umeona? Kwa hiyo hii mambo ya kutumia kinjiwa kufanya ndio alama ya Roho Mtakatifu ni uhuni tu, ni kutokuelewa maandiko. Hapa amesema the Spirit of God descending like a dove. Kwa the issue is the Spirit of God descending. Sio kwamba the Spirit of God is dove. Sio kwamba Roho Mtakatifu ni njiwa. Descending aliyokuwa anaona ile descent aliona kama njiwa anavyokuwa anafanya nini? Anavyokuwa anatiririka au anavyokuwa anashuka. Kwa anasema pia unaweza kaangalia pia kwenye Marko 1:10, na unaweza kaangalia pia kwenye Luka 3:21 masuala ya mbingu kufunguka. Kwa hiyo kimsingi alichokuwa anaelezea hapa Petro nani Stefano ni habari ya mwana wa Adam kusimama mkono wa kuume wa Mungu. Maana kusimama na mwana wa Adam kusimama katika mkono wa Mungu inazungumzia nini? Inazungumzia ufufuo. Ni katika ufufuo ambapo Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu, na ndio akazungumza mbingu kufunguka. Kwa hiyo mbingu kufunguka ni Kristo katika ufufuo. Kwa hiyo anazungumza hivyo. Unaweza kaona Yesu alieleza ukweli huo pia kuhusiana kabla muda mfupi tu kabla ya kuteswa kwake katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari ule wa 16 hadi wa 18. Tuangalie kwenye Yohana hapa 14 kitu hiki ambacho yani the same truth was explained by Jesus. Kweli huu ulielezwa ambao Stefano alikuwa anazungumza ulielezwa na Yesu mapema, yani muda mchache kabla hajakwenda kusulubiwa. Yohana 14:16 mpaka mstari ule wa 23. Hebu twende hapo. 14:16 anasema hivi.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa humuoni wala humtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Unaona eh? Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Sasa mtu anakuambia bado kitambo kidogo, alafu unasubiria miaka maelfu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Anaongea na watu ambao wako physically. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Yaani anawaambia kina Petro. Hakuwa anakuongea na wewe. Anamwambia Petro kwamba sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Alafu nasema anakuja tena. Anakuja kutoka wapi? Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Unaona hiyo kitu? Wao wanasema mnaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Hii ni mbingu na nchi. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Nami anipendaye atapendwa na Baba yangu. Na anasema atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Umeona kitu eh? Mambo bwana. Mambo mazuri sana. Yaani mambo mazuri mno. Mambo mazuri kabisa. Mambo mazuri kabisa. Lakini angalia hapa jamaa anasemaje? Yuda si Iskariot, ameweka kabisa hapo kwamba si Iskariot. Akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Akarudia pale pale. Maana imani katika yeye. Na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Sasa hii ni lini? Tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Sasa mtu asiyenipenda yeye ashike neno langu ambalo linaonyesha. Sasa hapa maana yake nini? Katika maono ambayo Stefano aliyaona, kwa sababu Stefano akasema nimeona mbingu zinafunguka. That was a vision. Ilikuwa ni kuelezea Kristo ndani ya muamini. Hiki ambacho Kristo anasema nitakaa ndani yenu, nitakuja na Baba, tutafanya makao ndani yenu. Na ninyi siku hiyo mtatambua kwamba mimi ni ndani ya Baba na ninyi ndani yangu. Umoja huo wa sisi na Kristo na Baba ndani ya Kristo ndicho ambacho Stefano alichokiona, akakielezea kama Kristo kusimama mkono wa kuume wa Baba. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mkono wa kuume wa Baba haizungumzii mkono wa kuume wa mkono wako wa kulia. Kwamba kuna mahali panaitwa mbinguni, pana viti vya enzi viwili, kuna cha kushoto na cha kulia. Then Mungu ameketi pale. Mzee mwenye mvi kichwa kizima, wanasema kwenye Agano la Kale. Kimsingi ilikuwa ni maono ya Yesu, lakini wanakuwa wanaona kitu kingine tofauti. Alafu Yesu mwana wake ameketi mkono wa kuume. No, sio hivyo. Anaposema mkono wa kuume anazungumzia mamlaka, anazungumzia mkono wa kuume always kibiblia unaposoma kutoka ukichambua kutoka katika Agano la Kale ni mamlaka. Ukisema huyu ni mtu wangu wa mkono wa kuume, maana yake ni mtu ambaye ni regent, yani ana act, anafanya katika mamlaka yote ya huyo ambaye ndio anasema mtu wangu wa mkono wa kuume. Maana yake ana mamlaka yote ya huyo ambaye ni mkono wake wa kuume. Kwa maana yake ni nini? Kristo kuwa mkono wa kuume wa Baba ni habari, ni nafasi ya mamlaka, ndio anasema akamuinua juu sana kupita falme na mamlaka na kila jina pita majina yote, ili kwa kila goti lipinde, hiyo vitu ni mamlaka. Na mkono wa kuume wa Baba ndio huo unazungumzwa pale ambapo Kristo alipo na sisi tulipo. Na ndio hapo wapi? Ndani ya Kristo ambapo Baba na mwamini na Kristo tuna umoja. Kwa hiyo tuko ndani ya Kristo pamoja na Baba. Mkono wa kuume ni ndani ya mwamini na sio nje ya mwamini. Sijui sasa kama inaeleweka hapo. Mkono wa kuume ni ndani ya mwamini na sio nje ya mwamini. Na mkono wa kuume ni ndani ya Kristo na sio nje ya Kristo. Na mkono wa kuume, sasa hapo utaanza kuona hizo hesabu sasa. Sawa sana. So alichokiona Stefano ilikuwa ni katika kuelezea Kristo ndani ya mwamini ambacho kilitimizwa katika ufufuo wa Yesu. Kumbuka context ya maelezo ya Stefano na nini na nini. Sasa nikasa mbingu zikafunguka nami nimeona na nini. Anaeleza Kristo katika ufufuo ameketi ndani ya mwamini. Haleluya. So tuangalie maneno yalivyotumika na Paul kwa kumalizia hapa siku ya leo. Tumekuwa tumeangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tumeangalia kwa mwandishi wa Ibrania, tuliangalia katika Paul katika vitabu vya Efeso kule, tunaweza kuangalia tena hapa ambapo na tumeona Yohana alivyotumia. Tuone Paul tena hapa Warumi 1:18.
Warumi 1:18, twende chapchapo hapo tuone ili tumalize kipengele chetu usiku wa leo. Warumi 1:18 anasema hivi. Warumi 1:18. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote. Hasa kutoka mbinguni. Juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Usipoelewa maandiko ya Biblia utapata tabu sana. Waipingao kweli kwa uovu, unaanza kuona matendo ya watu. Unaona? Sasa ukienda tena Warumi 10:6, Warumi 10:6, Warumi 10:6 anasema hivi: bali ile haki ipatikana kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni? Yaani ni kumleta Kristo chini. Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni? Yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe. Inaendelea huko. Kimsingi Paulo hapa alikuwa anafundisha wokovu upatikanao kwa imani katika Kristo Yesu. Na ndio mbele hapo ukitoka kwenye mistari ya 6, 7, 8, 9 ndio anakwenda kwamba kwa sababu kimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwenye chako kwamba ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alifufua kutoka katika wafu utaokoka. Lakini amefundisha imani katika Kristo kutoka kwenye maandiko ya nani? Kutoka kwenye maandiko ya Musa. Yaani Musa alihubiri Injili. Injili ambayo ukienda kuiangalia kwa haraka pasipo maelezo ya nyaraka huwezi kuona kama Musa aliwahubiri Injili wana wa Israeli. Haya maneno ambayo Paulo ameyazungumza katika Warumi 10:6 amenukuu kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 12 hadi mstari wa 14. Nasema hivi, maneno haya ambayo Paulo ametumia kuelezea imani katika Kristo ama wokovu unavyopatikana ama hiyo imani ambayo inaokoa, amenukuu kutoka kwa Musa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Sasa yanenaje maandiko? Maana anahubiri injili kutoka kwenye maandiko, yanenaje maandiko? Umeona? Anasema it is not in heaven, 30:12 mpaka 14. Kumbukumbu la Torati 30. It is not in heaven that thou should say, who shall go up for us to heaven and bring it unto us, that we may hear it and do it. Neither it is beyond the sea that thou should say, who shall go over the sea for us and bring it unto us, that we may hear it and do it. But the word is very nigh unto thee, in thy mouth and in thy heart, that thou mayest do. Asa neno li karibu nawe, karibu katika kinywa chako na katika moyo wako. Ndio maana unakiri kwa kinywa na kuamini kwa moyo wako. Naomba nisome katika Kiswahili anavyosema. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 30 mstari wa 12 anasema hivi. Anasema hivi: si mbinguni hata useme, ni nani atakayetupandisha mbinguni akatuletee, aje tuambie, tusikie, tupate kuyafanya. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme, ni nani atakayekutuvukia bahari akatuletee, aje atuambie, tusikie, tupate kuyafanya. Lakini neno lile li karibu nawe sana. Anawafundisha imani hizo. Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako. Akuwafundisha matendo hapa. Sasa upate kulifanya, maana upate kuamini. Ndio maana akaendelea sasa, angalia nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya. Maana yake Musa aliwahubiri haki ipatikane kwa imani, akawaonyesha na haki ipatikanayo kwa sheria ambao ni mauti. Haki ipatikanayo kwa imani ambao ni sasa nimeweka kwa ni ofa. Musa hakulazimisha torati kwa wana wa Israeli kwamba bwana chagua uzima. Yeye aliwahubiri chagua uzima, usichague mauti. Mauti alionyesha ndio haya kutokuamini. Uzima ndio hii kuamini neno lile ambalo liko karibu na wewe. Kwa hiyo alikuwa anaelezea nini? Alikuwa anaelezea kwenye maneno haya unaposoma kwenye Kumbukumbu la Torati 30:12-14. Musa alikuwa anaelezea ubinadamu wa Yesu, God in the flesh, Jesus humanity. Anaposema habari ya kwenda mbinguni sijui ushuke na kushuka kuzimu, ni anazungumza habari ya kufa na kufufuka. Anazungumza habari ya Kristo kufanyika mwili, yani incarnation. Alafu anakuja kuzungumza kwa habari ya Kristo kutoka katika wafu, ufufuo. Kwa katika misali ya Kumbukumbu la Torati 30:12-14, Musa aliwahubiri Yesu Bwana kutoka mbinguni, incarnation, yani kuzaliwa katika uzao katika kwa Bikira Maria, yani Mungu kufanyika mwili. Akawahubiri na ufufuo kutoka kwa wafu. Umeona? Kwa hiyo ndio alichokuwa anazungumza, lakini ni codes zimewekwa hapo ndizo ambazo Paul ametumia kuelezea. Angalia Galatia 1:8. Galatia 1:8. Tunaendelea kuzungumzia maneno hayo mbingu. Kwa aliposema mbinguni anazungumzia ubinadamu wa Yesu, yani incarnation, ambapo Mungu ndani ya Kristo. Akasema it is not in heaven, that's what it is. Umeona? Okay. Galatia 1:8 Anasemaje Paul? Maana tunaangalia maneno ya Paul. Oh. Wagalatia 1:8. 1:8 anasema, lakini japokuwa sisi au malaika wa mbinguni atahubiri ninyi injili yote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Amesema malaika wa mbinguni. Kwa hilo neno mbinguni ni katika kutofautisha, kwa sababu hiyo neno malaika angelos ukiliangalia katika neno la Kigiriki linatumika pia kwa wanadamu, linatumika kwa messenger. Yaani neno hilo ni messenger. Messenger anaweza akawa binadamu wa kawaida. Kwa mfano aliposema katika kanisa, kwa malaika wa kanisa la Efeso, alikuwa anazungumzia mchungaji ama leader, kiongozi alikuwa Efeso. Alikuwa anazungumzia hakuna malaika wa kanisa sio andiko. Unamwandikaje malaika? Alikuwa anazungumzia binadamu. Alipokuwa anazungumzia, kuna sehemu nyingine, sehemu nyingi tu katika Biblia ambapo neno angels au angelos limetumika kwa binadamu. Lakini hapa amesema malaika wa mbinguni, kuelezea kwamba anayezungumzia huyu messenger anayemzungumza is not an earthly messenger, sio wa kibinadamu, sio wa kibinadamu. Umeona eh? Kwa maana yake anazungumzia kwamba anatofautisha hili neno heavenly pale, leo atatofautisha kile tofauti na kile ambacho ni cha duniani. Tuko pamoja? Yes, yes. Waefeso 1:10 pia tunaweza kuona. Oh my goodness, mbona kama mambo yanakuwa ni mengi. Waefeso 1:10 anasema hivi: yaani kuleta madaraka wakati mkamilifu, atavijumuisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam katika yeye huyo. Vitu vya duniani na vitu vya mbinguni pia. Kwa hiyo unaweza kaona vitu vya duniani na vitu vya mbinguni, atavikusanya vyote ndani nani ya Kristo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Heaven and earth itazungumzia mbingu na nchi, hapo itakuwa inaongelea kuelezea kile ambacho kinapatikana ndani ya Kristo. Na ndio kweli ambao alizungumza pia katika Efeso 1:3 mpaka 7, tuliangalia ile juzi, zile baraka tulizonazo katika Kristo. Kimsingi ni utambulisho tulionao, ni utambulisho wetu pamoja naye katika ufufuo. Zile baraka anaposema kwamba ili katika yeye, amesema katika yeye tupatikane kwa watu wasio na hatia, wasio na mawaa, watakatifu, na mambo ya msamaha wa dhambi tulionao katika Kristo, baraka zile na nini. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba amezungumza kwa kutumia maneno kama hayo. Sasa ninatamani kwamba niende tu mapema sana kuzungumzia labda kumalizia tu kwa kutumia maneno haya ya kutoka kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 10, sura ya 4 mstari wa 10, alafu tuende pale tuone tena. Efeso sura ya 4 mstari wa 10 anasemaje? Anasema kwamba naye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote ili avijaze vitu vyote. Kwa unaweza kuona maneno hapo far above all heavens ni anazungumzia ufufuo wa Yesu. Kristo alipofufuka ndio anaposema alienda far above all heavens. Umeona? Ukienda Filipi 3:20 inazungumzia pia ufufuo. Ukienda Filipi 2:10 inazungumzia ufufuo. Ukienda Wakolosai 1:5 mpaka 23 ni maneno yanazungumzia ufufuo. Ukienda Wakolosai 4:1 pia ni maneno yanazungumzia ufufuo wa Yesu. Ni katika ufufuo wa Yesu ndio alikuwa anazungumza hayo maneno. Tuko pamoja. Hata ukienda kwa Wathesalonike pale, Wathesalonike wa kwanza 1:10, Wathesalonike wa kwanza 4:16 na Wathesalonike wa pili 1:7 yanazungumza hivyo. Kwa hiyo unaweza kaona hayo maneno yanazungumza. Hata kwa Ibrania kule kuna mistari mingi sana inazungumza kuhusu ufufuo. Yakobo pia, tugusie Yakobo hapa alafu tuhitimishe. Tuhitimishe pale Yakobo anaposema kutumia neno mbingu. Hapa tutakuwa tumepitia maeneo yote ambayo yanazungumza kuhusu mbingu. Of course kuna mistari ambayo kidogo nimeiacha katika Ibrania, japo tumeipita wakati tunachambua, sitaki kuipitia tena hapa, itakuwa tunakuwa na muda mchache sana. Mambo ambayo kidogo kitaka kila maelezo ya kila mstari kabisa kabisa kipekee, hapo sasa inakuwa inabidi uingie shule, ujiunge na shule tu. Tuna shule online, tuna shule online ambapo unapata kila kitu clear na maelezo clear kabisa. Online learning shule, unapata diploma yako vizuri. Yakobo 5:12. Yakobo 5:12 na ule mstari wa 18 tutaona kitu kimoja anachokisema Yakobo anapotumia neno mbingu kitofauti kidogo. Yakobo 5:12 anasema, lakini zaidi ya yote ndugu zangu, msiape wala kwa mbingu wala kwa nchi. Kwa ukianza kuangalia hapa mbingu wala nchi, unaanza kuona ni kitu anaongelea muktadha hapa unaongea kitu tofauti. Kwa mbingu wala kwa nchi, wala kiapo kingine chochote, bali ndio yenu iwe ndio na sio yenu iwe sio, msije mkaangukia katika hukumu. Anakwenda mstari wa 18 anasema hivi, akaomba tena mbingu zikatoa mvua. Kwa mbingu anazungumza hapa definitely unaelewa. Mbingu anazungumza hapa sio ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho utoe mvua. Anasema akaomba tena mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Kwa umeona matumizi katika kitabu cha nani. Ukienda kwa Petro Wa kwanza 1:4, Petro wa kwanza 1:4, mstari wa 4 na mstari wa 12. Petro wa kwanza 1:4 na mstari wa 12. Kuna namna ambavyo anatumia neno na yeye. Kwa tutakuwa tumepita waandishi wote. Petro wa kwanza 1:4 anasema hivi: tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Umeona? Alafu mstari wa 12 anasema hivi: wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili ya wenyewe bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale na waliohubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Unaona? Na ukienda Petro wa kwanza, tutakuja kuangalia hilo. Tukiangalia Petro wa kwanza 3:22, Petro wa kwanza 3:22 anasema hivi. Petro 3:22 anasema naye yupo mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake mbinguni. Kwa ile ile malaika na enzi na nguvu zikisha kutishwa chini yake. Alafu kienda kwa katika maeneo hayo yote anazungumzia kazi ya ukombozi wa Kristo katika ufufuo wake. Hii mistari ya Petro inazungumzia kazi ya ukombozi wa Kristo katika ufufuo wake. Petro wa pili 1:18, Petro wa pili 1:18 anasema kwamba na sauti hiyo si tulisikia ikitoka mbinguni, tulikuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Sasa unaweza kaona hapa anazungumza Yesu katika incarnation. Yesu alipokuwa katika mwili. Amezungumzia hapa, anasema kwa kimsingi ukiangalia sasa, tukisema tuweke summary ya kitu ambacho tunazungumza hapa, kwa sababu nataka angalau tuhitimishe kitu fulani leo hapa. Tumeangalia maandiko mengi sana. Kwa kuna ushahidi wa kutosha kwamba waandishi katika nyaraka au waandishi mahali popote katika Biblia walitumia neno heaven au heavenly ama heavenlies kuelezea moja, kuelezea Baba wa mbinguni wakitofautisha na baba wa duniani, yani heavenly father in contrast to the father of the earth, earthly father. Lakini pia walitumia neno heaven, heavenly or heavenlies kuelezea atmospheric heaven, yani hii sky, hii mbingu inayotoa mvua hii hapo angani, hapo anga hilo walitumia neno pia heavens. Lakini pia walitumia kuelezea resurrection, ufufuo, wakatumia neno mbingu kuelezea ufufuo wa Yesu wametumia neno mbingu, mbinguni. Tumeangalia mistari katika Matendo ya Mitume, tumeangalia mistari katika Wakolosai, Wafilipi, tumeangalia kwa maana kwa Petro, kwa Paulo, kwa Petro, tumeangalia pia na katika Matendo ya Mitume. Lakini pia walitumia neno mbinguni kuelezea ufufuo wa miili hii, miili kutukuzwa kwa miili. Tuliona pale Paulo anaposema nakaza mwendo nifikie ufalme wa mbinguni, alikuwa anazungumzia safari, alikuwa anazungumzia kufikia kiama ya wafu, kufikia ufufuo wa wafu. Kwa hiyo imetumika kuelezea hivyo. Kwa hiyo ukianza kuangalia kwamba Musa alikuwa wa kwanza katika maandiko matakatifu ambaye alitumia neno mbingu na nchi. Na katika maelezo yake ya mbingu tulisema kwamba alielezea Mungu, yani roho ya Mungu ama nuru. Na yani mbingu alitumia kuelezea Mungu, kumwelezea Mungu. Mbingu alitumia kumwelezea Mungu ama roho ya Mungu ama nuru. Lakini akatumia neno earth, nchi, kumwelezea mtu. Ndio akasema nchi, basi ilikuwa ukiwa, tena utupu, darkness na giza. Akasema na giza likakuwa, anatumia darkness, form and void kumuelezea mtu. Kwa maneno nchi, ukiwa, utupu, giza yalikuwa yanamuelezea mtu ambaye hana Mungu. Kwa hiyo heaven anaelezea kilicho cha Mungu ama yaliyo ya Mungu, wakati nchi inaelezea kilicho cha mtu. Lakini sasa kama ambao tumeangalia katika mistari yetu hapo juu, alifundisha pia mbingu na nchi kuelezea ahadi ya Mungu ya umoja wake na mtu. Kwa yakishaunganika heaven and earth, mbingu na nchi, Musa alitumia maneno haya kuelezea ahadi ya umoja, ahadi ya Mungu ya umoja wake na mtu, yani the God's promise of his union with man, ambayo ilitimizwa katika Kristo. Kwa kwanza katika ilitimizwa wapi? Katika Kristo. Kwanza katika ubinadamu wake, incarnation, katika vitabu vya Injili, lakini pia ikatimia katika ufufuo wake katika kitabu cha Matendo ya Mitume, vitabu vya Matendo ya Mitume tumeona, na katika nyaraka tumeangalia jinsi ambavyo ilivyokuwa. Kwa anaposema katika Yohana 1:18 ya kwamba hakuna mtu aliyepaa mbinguni, anasema no man has seen God, anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote isipokuwa mwana pekee wa, anasema isipokuwa mwana pekee aliye katika kifua cha Baba ndiye aliyemfunua. Anaposema no man, neno la Kigiriki oudeis linamaanisha no one, nobody.
Kwa maana yake nyingine, not even one, yani hakuna yeyote mpaka Yesu manake alipokuja katika mwili, hakuna mtu aliyewahi kumuona Mungu. Manake katika wakati wote uliopita Mungu hakuwahi kuonekana katika jinsi ya mwili. Ni katika Kristo ama Yesu alipofanyika mwili katika incarnation ndipo ambapo tunaona mbingu na nchi. Tunamuona Mungu katika Kristo, katika Kristo. Katika Kristo. Umeona eh? Katika Kristo. Katika Kristo. Katika Kristo. Yes. Yes. Kwa hiyo inamaanisha nini? Hii tutakuja kuangalia siku nyingine, tutakuja kuchambua vizuri hiyo hasa ndio ile mfunuo. Hilo neno tutakuja kuangalia vizuri. Lakini inatosha leo kusema kwamba hii sentensi Yohana anaposema katika mstari ule wa 14 kwamba naye neno alifanyika mwili nasi tukauona utukufu, we beheld, tukauona utukufu wa Mungu. Litafsiriwa kutoka neno la Kigiriki theaomai, linamaanisha to look upon, kutazama kwa umakini, kuangalia kwa umakini, to look upon, to look attentively. Na neno glory ni neno doxa katika Kigiriki likiwa linaelezea splendor, worth, magnificence, majesty. Inaongelea hali fulani ya utajiri, wingi, utukufu, yani nakosa maneno mazuri ya kuelezea magnificence, majesty, splendor. So wasa tukauona utukufu, full of grace and truth. Kwa hiyo tutakuja kuendelea kuangalia hayo siku zinazoendelea hapa, lakini itoshe kusema kwamba maneno haya mbingu, mbinguni, ulimwengu wa roho, lazima uyaelewe vizuri katika matumizi kwenye muktadha wake walivyotumia waandishi. Sio wakati wote alizungumzia anga linalotoa mvua, na sio kwamba alizungumzia mahali ama kutenganisha kama umbali. Ni wakati mwingine alizungumzia ufufuo, na kuna wakati alizungumzia kutofautisha baba wa mbinguni na baba wa duniani, na wakati mwingine alizungumza kuelezea ufufuo wa wafu ama kiama ya wafu ama kubadilishwa kwa mili, glorification of the bodies, ama tunasema kutukuzwa kwa mili ama ufufuo wa mili tulionayo sisi katika ile siku ya kiyama. Basi niseme Mungu amekubariki sana, hongera kwa kujifunza. Tukutane tena hapo kesho tuendelee na masomo.